Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too.
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, basi cha kwanza kabisa nachokuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa moja kati ya watu ambao mnapata hizi episode on time kabisa. Na kama basi bado huja turn on notification, jaribu kufanya hivyo sasa hivi. Na kipindi cha Selina kilianza pale ambapo tulimwona mtaalam Nelson yumo mle ndani, ameona picha yake iko meza ama kwenye simu ya yule jamaa ambaye ni mwokozi. Basi baada ya kuona hiyo picha ambayo pale juu inaonyesha kwamba yule jamaa atakapomuua Nelson basi ataweza kujishindia kiasi cha milioni 1 taslim. Sasa basi baada ya kuona ile picha ilimpa shaka na kuhisi kwamba huyu mtu anaishi naye basi suni ataweza kumuua, na hicho kitu basi kiliweza kumpelekea awe na wasiwasi, kitu ambacho kilimsababisha aweze kuchukua moja kati ya panga. Alipochukua lile panga basi akawa kwamba atakapokuja huyu mwokozi basi aweze kummaliza moja kwa moja, maana yeye ndo atamuua. Lakini nasadika kwamba huyu ni moja kati ya vijakazi vya Messina. Sasa basi alikuwa amepewa kazi of course ya kumuua. Alipofika mle ndani basi alimkuta Nelson yuko katika hali ya tofauti, na yeye aliweza kugundua kwamba ile simu ambayo alikuwa ameiacha pale kwenye meza basi itakuwa mtaalam Nelson ameinyapia nyapia na kuchukua. Basi baada ya hapo aliweza kumnyakua Nelson na kumnyang'anya kile kisu. Baada ya kumnyang'anya kile kisu basi tulirushwa kidogo katika upande wa pili huko ambapo tulimkuta mtaalam Nathan anatoka kwenye chumba chake. Baada ya kutoka kwenye chumba chake ama ndani ya nyumba, aliweza kukutana moja kwa moja na Selina. Selina yeye alikuwa akitokea kwa baba yake, ambako pia alipata udaku kama wote juu ya maisha ya Biko pamoja na Mangi, maana inasadikika kwamba Mangi anapata tabu sana na wanavyoongea hapo wanaambizana kwamba wafanye utaratibu wa kuweza kumsaidia Mangi, maana maisha yake kule sio mazuri, ama maisha yake ni ya tabu sana, ambapo tunamwona Biko ndo anakuwa yeye ndo mlezi wa familia. Sasa mpenzi mtazamaji, basi katika upande wa pili huku ambako ndo Nelson yeye aliko, baada ya yule jamaa kumnyang'anya kile kisu, basi Nelson alipatwa na wasiwasi sana kiasi kwamba sasa akawa kama mtu ambaye yuko bumbuazi haelewi kitu chochote. Lakini yule jamaa aliweza kumwambia kwamba ningekuwa na uwezo wa kukuua basi ningekuwa nishakuua kitambo sana, maana hii promise ya kukuua wewe nimeipata ni takriban siku nyingi sasa. Ningekuwa mtu mbaya ningekuwa nishakuua kitambo. Basi yule jamaa alimnyang'anya kile kisu kama unavyoona hapo, alikichukua. Baada ya kukichukua kile kisu basi alikipeleka sehemu ambayo ni husika, lakini kuna maneno ambayo alimwambia kwamba mimi si mtu mbaya na nitakusaidia kama nilivyokusaidia mwanzoni. Mpenzi mtazamaji, lakini Nelson alikuwa na wasiwasi kama wote hivi. Alikuwa akisema kwamba sasa mimi nitakuamini vipi kama wewe utanisaidia, ama na wewe ni moja kati ya vijakazi wa Messina. Lakini mpenzi mtazamaji, yule jamaa of course ana moyo safi, maana angekuwa ni mtu mbaya tangia ile message aipate ya kwamba yule mtu atakapomuona hawezi kumuua, basi angekuwa shamuua kitambo sana. Lakini kutokana na yeye alivyo, ameweza kukaa naye mpaka sasa hivi kama unavyoona hivyo. Na Nelson alikuwa na wasiwasi, ndio alipokuwa anamuuliza kwamba sasa mimi nitakuamini vipi? Je, ukiniua itakuwaje? Lakini yule jamaa kwa ukarimu wake basi aliweza kumwambia kwamba nitakusaidia kama nilivyokusaidia mwanzoni. Na inasadikika huyu jamaa ndo alimsaidia kutoka kule maporini ambako alikuwa ameanguka na hajielewi. Basi baada ya hapo naona kuna makubaliano ambao walikubaliana baada ya yule jamaa kumwambia kwamba nitakusaidia, basi ndo kama unavyoona hivyo kisu kinarudishwa sehemu yake ya kwa ajili ya kwenda kutunzwa sehemu ambayo inatakiwa. Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo sasa mtaalam Nelson aliweza kumtazama sana huyu mtu, kitu ambacho anakifanya mpaka pale ambapo anafika kukitunza kile kisu. Basi yule Nelson alikuwa ana wasiwasi naye na alikuwa akijaribu kujifikiria kwamba je, ni kweli huyu mtu ni mtu wa kweli ama ndo wale wale tu ambao wanataka kunitoa uhai wangu. Lakini mpenzi mtazamaji, kipindi cha Selina katika nyumba ya Patricia huku Tulimuona Patricia pia naye akiendelea na harakati zake. Moja kati ya mambo ambayo alikuwa anayafanya hapa Patricia, alikuwa anapiga simu, akimpigia simu Maria ili kwa ajili ya kujua oda mbalimbali kuhusu menu na vitu tofauti tofauti. Lakini alipomaliza kuongea simu, tunamwona mtaalamu Dr. Leshani aliweza kujitokeza pale. Baada ya kutokezea pale, basi Dr. Leshani alikuwa na mambo kama yote hivi. Alikuwa akijaribu kujieleza pamoja na kumwambia mahabati kama yote, lakini Patricia pindi anaongea yale mambo alikuwa anamkodolea tu, maana kitendo cha kutoka na Kate of course kilikuwa kinampa wakati mgumu, lakini Dr. Leshani pale aliweza kumwambia kwamba mimi na Kate hatujafanya kitu chochote, na pale ambapo tulikuwa tunazungumza basi tulikuwa tunazungumzia masuala ya wagonjwa. Lakini Patricia aliweza kumuuliza kwa nini ulikuwa upokee simu yangu? Dr. Leshani of course alimaliza swaga na mambo kama hivyo yalizidi kuendelea. Basi Dr. Leshani aliweza kutoka na akamwacha Patricia katika ile nyumba, lakini kumbuke kwamba vile viwiliwili bado vinamtokea. Moja kati ya viwiliwili viliweza kujitokeza mle ndani, basi vilikuwa vinakuja kwa njia tofauti tofauti. Kila kimoja kilikuwa kinakuwa kina njia yake ya kumpa ushauri. Kuna kingine kinampa ushauri mzuri, kingine kinampa ushauri mbaya kama unavyoona hivyo. Kuna vingine of course vilikuwa vinatoa ushauri mbaya kiasi kwamba vilikuwa vinakuja na sura mbaya kinoma kama unavyoiona. Hiyo ni moja kati ya sura of course, hata ukikutana nayo lazima ushangae. Ya vingine vinakuja na sura ya tabasamu juu ya zile agreement ambazo anataka kuzifanya, aidha aweze kukabiliana na Kate ili kuepusha penzi lake kupotea kirahisi kabisa. Mpenzi mtazamaji, basi baada ya hapo tulimwona mtaalam Selina yupo mle ndani akijaribu kujifikiria mambo mbalimbali yanayotokea na yale ambayo wanamfanyia. Na hapo alisema basi yataisha, tuombe Mungu tu yataisha. Lakini baada ya hapo aliweza kutoka mle ndani na kutoka pale nje kwa ajili ya kupata vitu tofauti tofauti. Moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya hapa ni ku boost mwili, mazoezi fulani hivi ambayo ni liquid. Alikuwa jaribu kujinyosha viungo vyake huku na kule kwa ajili ya kusababisha mwili ukae bomba. Lakini pindi ambapo wanafanya hivyo, aliwaona watu wasiojulikana wapo around the corner, wako nyuma ya ile nyumba yao, na kushindwa kuelewa kwamba hawa watu wako hapa kwa ajili ya lengo gani, mpenzi mtazamaji. Lakini basi baada ya hapo waliweza kurudi ndani. Kabla ya kufika ndani, basi aliweza kukumbuka vitu mbalimbali kama unavyoona hivyo. Alikumbuka vitu tofauti tofauti sana juu ya vitu ambavyo wanavifanya Messina na hawa watu. Basi yeye akili yake ilimpeleka kwamba itakuwa ni moja kati ya vijakazi vya Selina, vya Messina, maana Messina ni moja kati ya watu ambao ni hatari sana. Basi baada ya hapo tunaona Selina aliweza kuingia mle ndani. Baada ya kufika mle ndani alikuwa na wasiwasi juu ya wale watu, lakini Nathan aliweza kumkaribisha kwenye kiti kama unavyoona hapo. Aliwakuta kina Patricia, aliwakuta kina Keti hawapo, lakini kulikuwa na hawa watu ambao ni akina Dhahabu pamoja na Messina wamo mle ndani, lakini walishiriki kwa pamoja chakula. Sasa baada ya hapo mtaalam Nelson huku akapatwa na usingizi, basi akalala kama unavyoona hivyo. Alipolala basi kuna moja kati ya ndoto ambayo ilikuwa ikimtokea, na hii ndoto basi ilikuwa ikionyesha kwamba yeye amefungwa mikono. Baada ya kufungwa ile mikono basi kulikuwa na moja kati ya game ambayo ilikuwa ikichezwa hapo, na hii game basi ilikuwa ikionyesha Messina pamoja na Nathan as well as Selina. Na hapa basi walikuwa wamemteka Selina na yeye wamemfunga minyororo pale mbele, wakionyesha show nzima kwamba the way wanapomuua Selina. Kama unavyoona hapo mtaalam Messina akitoa tu command kwamba ua kabisa huyo. Yeah. Of course hii ni moja kati ya sini hatari sana. Ikiwa ni Lili itakuwa ni bonge la tatizo sana. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni moja kati ya ndoto ambayo alikuwa akiota mtaalam Nelson, na baada ya hapo basi aliweza kustuka kwa kasi sana. Baada ya kustuka basi ndo hivyo, alikuwa na wasiwasi, maana hii kitu sometime hizi ndoto zetu hizi zinaweza zikawa ni za ukweli, maana ukiota kwamba na yeye kule Selina ana wasiwasi sana, kwa hiyo inaweza ikawa ni ya ukweli. Kwa hiyo ni jukumu lake Nelson kumprotect sasa. Lakini baada ya hapo huyu jamaa huku baada ya kujidamka, basi jamaa alimletea msosi kama kawaida, alimwambia kunywa hiyo tuondoke. Ndio kama unavyoona hapo amemletea glasi ya vitu laini laini, akaweza kuboost, basi lengo ni kuondoka. Baada ya kuboost, basi tunaona jamaa anazidi kumpa ushauri kwamba nitakufundisha vitu kwa ajili ya kukabiliana na maadui zako. Kwa huyu jamaa ameamua kujitolea kwa ajili ya kumsaidia mtaalamu Nelson juu ya vitu ambavyo vinampa shida kabisa. Sasa basi katika upande mwingine huko ambako ndo Selina yupo, baada ya kuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya wale watu ambao anaishi nao pale ndani, sio watu wazuri, basi aliweza kutoka na kuja katika upande wa pili huko akachukua simu yake akaweza kupiga simu na hii simu basi ilisadikika kwamba imempigia Rebecca kwa ajili ya kupata msaada. Alikuwa anataka msaada kutoka kwake, maana Rebecca akija pale basi mambo yatakuwa mazuri. Basi kipindi cha Selina kiliweza kuishia pale ambapo tuliona mtaalamu akizidi kumgongelea gongelea moja kati ya dawa hapa ambazo zitamsaidia Nelson kurudisha mwili wake na mambo mengine kwenda vizuri. Lakini pindi anagongelea hapa alimwambia kwamba nitakusaidia, na ili nikusaidie basi natakiwa uvumilie yote ambayo nitakuwa nakufanyia. Basi baada ya hapo kipindi cha Selina kiliweza kuishia pale ambapo tunamwona jamaa alipomaliza kubonabona ile dawa alimwambia kwamba inatakiwa ujiandae, tuanze.